Mpenzi mtazamaji, ninaye Mjukuu wa Bunduki ambaye umemwona katika masuala mengi ya kisiasa, lakini yeye anasema ni wa one term, one term. Bas, andamana nami niweze kuzungumza naye tujue is one term real ama bado siasa inaendelea. Karibu sana Mjukuu wa Bunduki.
Asante sana Masi.
Naam.
Yeah.
One, umeonekana katika mitandao mingi sana ya kijamii ukisema kwamba Ruto is a one term president, na naye Ruto anawaambia kwamba bado siasa. Nyinyi mnaona kwamba hii one term itakuwa real? Manake pia nikizungumzia hao Mjukuu wa Bunduki, tumeona kwamba kule Malawi kile kimefanyika, wakati mwingine tuliona kule Botswana pia kile kilifanyika, kule Marekani pia tuliona kile kilifanyika, na Wakenya wanaonekana wakisema kwamba maombi yanajibiwa kwa upande mwingine. Mambo vipi?
Mambo shwari ya kwamba one term tunamaanisha hatumaanishi one term ya kwamba ati lazima mtu aende one term.
Naam.
Tunasema one term kwa sababu gharama ya maisha. Unajua tofauti ya wanasiasa wale wakubwa wana agenda kamili ya wananchi.
Naam.
So ndio maana ukisikia nikisema one term, hata mimi niko na influence yangu kibinafsi kama mjukuu.
Naam.
So lazima niongeleshe wananchi, niwaambie sababu gani ambayo mimi nasema one term. Nasema one term kwa sababu capitation education haikuji.
Naam.
Na kusema one term kwa sababu mambo ya health center, Mheshimiwa Rais na serikali lake wametalafiana nalo. So ukiona mambo ya one term, the same same Biden aliinterfere na mambo masuala ya afya ya Amerika.
Naam.
The same same ukienda Malawi, the same same mambo ya utendaji kazi ilikuwa imeboronga. Ukienda Malawi pia ya kwamba huyu pia alichaguliwa na ni one term kwa sababu hakukuwa anasikiza wananchi. So one term is real ya kwamba tunataka ya kwamba kama hufanyi kazi tunakusafirisha nyumbani, tulete wale ambao wanafanya kazi kwa niaba ya mwananchi.
Naam.
So uchaguzi tu ambayo inakuja Kenya 2027 is about common mwananchi, ndio maana tunazungumza one term. Yeah.
Naam, mjukuu, tukiwa pale sasa hivi tunazungumzia broad based government ambao Raila Amolo Odinga yuko pale ndani, na ukiangazia haswa wale watu ambao wamejawa na two term ni maeneo ya kutoka kule Luo Nyanza ambao wanasema sisi tuko kwa serikali, nyinyi endeleeni kupiga kelele. Wafikiria kwamba ile two term inasema pale huenda Raila Amolo Odinga akasaidia President Ruto kuweza kupata hatamu yake ya pili.
Unajua Masi, mimi unanichekesha sana.
No.
Kama Raila Odinga mwenyewe ndiye alipoteza kura ya 750,000 registered votes 2022. Na Raila ndio Mungu wao. Raila ndio Roho Mtakatifu, Raila ndio mwana, Raila ndio baba, Raila ndio mko, Raila ndio anaosha watu. Yani sasa kama Raila ndio Holy Spirit so, na ndiye alishindwa kupata 750,000 registered vote.
Naam.
Au kama si mtu ambaye ametoka mbali maili kadhaa ama kilomita kadhaa anakuja Luo Nyanza anasema kwamba atapata kura. Kama kuna mtu anaenda nyumbani saa 12, Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu Raila Odinga ambayo watu kutoka Luo Nyanza wanamuenzi sana, wanasema ni baba yao, na baba yao walikosa kupata zile kura zake, kura 750,000.
Naam.
Sasa Ruto atapata kura ngapi? Hiyo ndio swala ambalo
Huenda pia akawashawishi wakaweza kupiga zile kura zote pale kwa kikapu kimoja.
Nataka niulize swali, utasawishaje mtu ambaye amekataa kuchagua babake ama kusaidia babake? Sasa we jirani ndio utakalo usaidika na mtoto wa ule ambaye amekataa kusaidia babake, ni ngumu sana. So mimi sioni kura Ruto kupata hata kura 200,000 Luo Nyanza itakuwa ngumu sana.
Hata Raila Amolo Odinga akisema Ruto tosha.
Hata Raila ndiye atangulie na Ruto anamfuata nyuma, hata kupata ile 200,000 itakuwa ngumu sana, ngumu sana, kwa sababu mimi huwa napenda reality.
Naam.
Kama Raila alikuwa na Uhuru na Ruto alimshinda Raila na kura 200,000 ama nini 200
Thousand votes.
Votes, na huyu ni Raila ambayo kura zake zimelala 750,000. So itakuwaje? Mtu amekushinda 200,000, we kwako kura zimelala zaidi ya 750,000. Inamaanisha kwamba ni vigumu sana Raila kumsaidia William Ruto, ni vigumu. Ukweli wa mambo ni vigumu Raila kusaidia Ruto. Wale watu wanaitwa two term, tafadhali mujipange mapema kuenda nyumbani.
Na wakati ule- Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba hata Raila aseme Ruto tosha, Lakini yeye wakati wa mwingine ameomba kura kule kutokea kule kwake, wale watu ambao wanamsifia sana kwa matendo yake ambao labda amewafanyia, na sasa hivi hasimami.
Nataka nikuambie kwanza, kuungana Raila na William Ruto inafanya Gladys Wanga na nyumbani, inafanya gavana Ochilo Ayacko inaenda nyumbani. Yule gavana naona kwamba anaweza ponyoka ni Mheshimiwa James Orengo, kwa sababu Orengo hapendi kufuatana na Ruto namna Gladys Wanga anafuatana na Ruto. So Orengo anajaribu kujibrand kama James Bob Orengo.
Lakini tulimwona kule status na akasema SHA inafanya.
Alikuwa kwa sababu ni mambo ya msukumo ya kisiasa. Na hiyo msukumo ya kisiasa asipojiondoa ndani, yeye pia akatia kwenye meli ya Ruto na Gladys Wanga na Ochilo Ayacko. Kwa sababu nataka nione namna watasawishi William Ruto, watamshawishia William Ruto kura ila 700 ambayo Raila kupata. Kisha zile kura ya Raila Odinga ambayo 1.5 ambayo alipata Luo Nyanza, sasa wasawishi pamoja waletea William Ruto kura milioni 2.2.
No.
Ni vigumu sana dadangu kupatikana hizo kura. Ni vigumu. Mimi nakwambia leo Raila akijaribu kusaidia William Ruto, Ruto atapata 100,000 kule Luo Nyanza.
Na iwapo atasimama?
Ni wapo atasimama, Raila atapata kura 500,000 Luo Nyanza. Yeah.
Naye Ruto atapata ngapi?
Sasa Ruto atatoka mkono mtupu Luo Nyanza iwapo Raila atasimama.
Mjukuu, wewe ni mtu ama ni mwana citizen kutoka ama resident kutoka kule maeneo ya Luo Nyanza. Waonelea kwamba asilimia ipo juu ya Raila Amolo Odinga kumsapoti Ruto ama ipo chini?
Raila atasupport tu kwa sababu yeye kuna vitu Raila wenyewe kama Raila Odinga anapokea kwa mkono ya William Ruto. Yenye sidhani kama kuna kuta mtu ambaye anaweza kumwekea hiyo offer Raila Odinga leo hii. Haipo. Hata Uhuru Kenyatta hawezi kumgarantia hiyo offer. Kwa sababu zile fedha ama zile vitu Raila anapata kwa Ruto ni mali zetu kama wananchi, inasanywa uzuru lakini inaenda moja kwa moja kumsaidia nani? Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga. So wakati hata Uhuru Kenyatta akiweka offer kwa meza, zile ni fedha za Uhuru Kenyatta.
No.
So ni vigumu sana Uhuru Kenyatta kumwekea Raila offer. But ni rahisi Rais William Ruto kumwekea chochote Raila Odinga anataka, kwa sababu zile rasilimali ama zile vitu ambavyo anaweka kwa meza sio za William Ruto, ila ni zetu ambayo inafaa kutufaidi. Sasa inafaidi mtu mmoja. So sidhani kama Raila Odinga anaweza kumwacha Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa sababu miaka Raila Odinga imesonga. Ni nini Raila Odinga anataka? Amejaribu kutafuta kiti ya rais, imemlemea ama imemponyoka mara 5. So sidhani kama Raila Odinga anaweza sema kwamba achana na Mheshimiwa Rais, anaachana na Ruto, ni nini anaenda kupokea?
No.
Haipo. So afadhali achukue hii offer ya William Ruto none, wapoteze pamoja, waende wapumzike nyumbani. Yeah.
Wengi wamebandika majina Conman, msaliti na majina mengi tofauti ambao si majina mazuri kwa mzee kama yule. Na wengine wanasema kwamba ingawa alimsaidia William Samoei Ruto kuweza kukaa katika kiti chake sasa hivi, manake mambo ilikuwa imeharibika. Wanasema kwamba Raila Amolo Odinga ndio ICU ama ndio ile ICU unit ya William Samoei Ruto. Waonelea kwamba ule Ruto ambao tunamjua katika kisiasa yake na kupiga siasa yake, wadhania kwamba Raila Amolo Odinga amemkinga kwa nafasi kubwa sana.
Ukijaribu kuondoa Raila Odinga leo hii, Raila tangaze leo hii ya kwamba yeye ameachana William Ruto, ikifika next week itakuwa ni Ruto anaenda nyumbani. Kwa sababu sidhani kama ni nini kipi ambayo Ruto anaweza simama nalo, na sidhani kama kuna wajumbe ya kutosha. Kwa sababu hata Raila jiondoe na wabunge zake na wale wabunge wote wa Mount Kenya 67 warudi katika kwenye serikali, haitamfaidi Mheshimiwa Rais. Haitamfaidi kwa sababu wapiga kura kutoka Mlima Kenya watamwambia kwamba nyinyi rudini, rudini tu kama wabunge, lakini sisi hatuko pamoja na nyinyi. So ina maana kwamba Raila Odinga atagain tena Mount Kenya. So sioni sababu yenye itafanya Raila wakosane na William Ruto, but Raila akimwacha leo, Ruto anaenda nyumbani. Sidhani kama atafika 2027. Sidhani.
Mjukuu, umekuwa ukimwita Uhuru Kenyatta kama babako na kumtaja kama mtu ambaye anaeleweka kisiasa, lakini wakati ambapo walikuwa wanapiga kampeni yao tulimsikia pia akisema yangu 10 ya yule 10 ya William Samoei Ruto 10. Huenda pia imebadilika ama mambo ama ni kisiasa tu kupitisha muda, wewe upige yako, mimi pige yako, wewe jitetee.
Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni babangu, Uhuru Kenyatta alifanya vitu na nitakusabia.
No.
Hakuna siku Rais Uhuru Kenyatta aliyeita Raila Odinga kwa term yake ya kwanza.
Raila alitafutwa the second term wakati Uhuru Kenyatta alijua kwamba sasa nimeingia kwa serikali na hii serikali nimeingia kwa njia siye sawa, na ili nimalishe hatamu yangu ya uongozi niende salama, lazima nilete Raila wapi? Kwa meza.
Karibu.
But William Ruto within 2 years ameshaleta nani? Raila. Inamaanisha kwamba Ruto alilemewa. Ruto sio kiongozi. Ruto hana formula. Ruto hana uwezo ya kuendelesha taifa la Kenya. So wewe umeoleka ama umeoa, haujazaa mtoto, tayari umetafuta bibi mpili akusaidia katika kwenye ndoa. Inamaanisha kwamba ndugu yangu, wewe ndiye hauna ndugu, wewe ndiye hauna nguvu ya kiume.
Wewe ndio tatizo.
Wewe ndio tatizo. Si, bibi sio tatizo. Tatizo ni mume yenye hana nguvu ya kiume, ndio maana anajaribu kutapa hapa na pale kutafuta mke mwingine ya mke mwenza kujaribu kumzalishie ama kujaribu kubeba mjamzito. So Mheshimiwa Rais William Ruto ana uwezo. Kumi yangu, kumi yangu ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alijenga SGR.
Naam.
Hiyo ni first term. Within 3 years tulikuwa naona SGR inakuja Nairobi.
Naam.
Within 3 years tuliona hapa Outer Ring Road from Thika Road to pale airport ilikuwa imepanuliwa. Within 3 years tuliona hapa Soweto, Embakasi East ilikuwa inajengwa barabara ambayo ilikuwa matope. So ni jambo hipi mimi mwenyewe nitaweza kumsabia Mheshimiwa William Ruto? Haipo. Tuko Capital City jijini Nairobi. Bado tunahitaji mabarabara kupanuliwa. Hazipo, pothole kila mahali, shimo, Nairobi ni chafu na rais yupo. So ni jambo lipi ambao utasema ya kwamba kumi yangu? So kumi ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inaonekana. But kumi ya Ruto haionekani, hata tano haionekani. So ni tofauti kumi yangu na kumi yako. So Uhuru Kenyatta akisema kumi yangu, alikuwa anafanya kazi. Ndio maana nimekuambia Outer Ring Road imepanuliwa during Uhuru Kenyatta, within 3 years Outer Ring Road ilikuwa kazi inaelekea kutamatishwa. But sai haipo. Nairobi kimya, Mombasa kimya, Kisumu kimya, kokote kimya. But anasema kumi yake ya kufanya kazi gani? Hiyo ndio swali tunauliza. Yeah.
Tunamkumbuka matamshi yake Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais wa nne hapa nchini Kenya, akisema, akionya Wakenya kwa mpaka akaenda mpaka akaongelesha mpaka watu wake kwa lugha ya nyumbani, akawaambia kwamba msijaribu, yule namjua. Huenda Wakenya pia wanaweza wakafuata maneno matamu ambao wanatoka kwa wanasiasa kuwaambia nifanyeni hivi na hivi na mimi nitawafanyia hivi nikifika pale, lakini wakifika kule mambo yanabadilika. Wafikiri kwamba mwaka wa 2027 Wakenya watapitia ama watarudia makosa ambayo labda walifanya mwaka wa 2022?
Sidhani, sidhani, sidhani. Unajua yule mtu ambaye alituweka katika kwenye shida ni Rigathi Gachagua.
Naam.
Na hiyo siwezi kuogopa, siwezi jificha kusema. Aliyetutia katatizo sisi kama Wakenya ni Rigathi Geoffrey Gachagua sababu tamaa ya uongozi. Na baada ya kuweka tamaa mbele, kisha hiyo tamaa ikamfanya tena akafurushwa ndani ya serikali. So the same same Rigathi Gachagua amesha identify, akaomba msamaha kwamba ni mimi nilileta tatizo Kenya.
Naam.
Na yeye pia amejiondoa ama ameona aliondolewa na William Ruto. So sidhani kama kuna mkosa, kama kuna kitu Uhuru Kenyatta hawezi jaribu kufanya, ata support William Ruto, atakuwa ameisha kisiasa familia yake yote mzima. So yale Uhuru alikuwa anasema, Rigathi Gachagua na jamii yake ya Wakikuyu hawakuwa wanamsikiza. But leo hii wanasema kwamba tungemsikiza. So sidhani kama kuna kabila fulani ambaye ataenda kwa anasema kwamba wacha tukwamilie William Ruto. Kama ni Wakenya wote tunaumia kwa sababu uongozi duni ya Mheshimiwa Rais William Ruto. So sidhani kama kuna Mkenya atafanya ile makosa ambayo tulifanya mwaka 2027, hadi 2022. 2027 itakuwa tofauti kwa William Ruto. Ndio maana nasema kwamba ni jambo lipi William Ruto atakuja nalo kutudanganya tena? Kama ni elimu alituahidi akasambaratisha. Kama ni afya alituahidi akasambaratisha. Kama ni biashara alituahidi kuinua sisi akaongeza ushuru zaidi, akasambaratisha. So sidhani kama ni mauaji, utekaji nyara, nini, kila kitu imesambaratika. So sidhani kama kuna mtu atakaa mahali mwananchi mdogo kudanganywa na William Ruto. Ila Ruto anaweza kununua viongozi kwa sababu hao viongozi wote ni waizi. So ukiwa mwizi na mimi ndio rais, nitaamua kukufungulia kesi. So wengi watabaki na Ruto, lakini wataenda na Ruto nyumbani kwa sababu watapoteza viti. Namna Ruto atapoteza yeye mwenyewe kama William Ruto. Yeah.
Wengi Mjukuu anauliza katika mitandao ya kijamii, unasema one term, lakini tulikuona kule State House. Mambo ilikwendaje?
Ikulu ni ofisi ya umma. Na rasilimali ama empowerment ikifanywa, hakuna cha kusema ya kwamba huyu ni wa serikali, huyu sio wa serikali.
Naam.
Mimi ndio serikali mwananchi, kwa sababu mimi ndio nalipa William Ruto tax. Na mimi ndio nimempea William Ruto mamlaka kuongoza taifa la Kenya. So Hata kama ninapinga William Ruto, Ikulu ni yangu, empowerment ni pesa zangu, si pesa ya William Ruto.
Lakini kuna wale ambao wanasema sisi ndio serikali na sisi ndio tuko kwa serikali, ambao wanasema tuta.
Huyu ni mtu ambaye hajielewi kwa sababu serikali ni mwananchi.
Naam.
So wakati unasema sisi tuko kwa serikali, inamaanisha kwamba uliza huyu mtu ambaye anasema sisi tuko kwa serikali, mko kwa serikali kivipi? So akikujibu uliza serikali ni nani? Akikujibu serikali ni nani, sawa, atakuwa sawa. But mtu ambaye anasema serikali, sisi tuko serikali, lakini yeye mwenyewe hajui serikali ni nani. Serikali ni sisi mwananchi. So aidha napinga serikali, bado mimi ni serikali. Kwa sababu mimi nakosoa ndio serikali ifanye vitu mimi nataka. Nimechukua mamlaka, wewe ukachukua mamlaka, ule mwingine akachukua mamlaka, tukampea rais na wabunge kutuongoza, kwa sababu sisi wote hatuwezi tosheleza, hatuwezi toshea State House na bunge. So tumetoa power zetu tukapea au viongozi tukufanyie na kazi. So nikienda Ikulu, naenda Ikulu kwa sababu mimi pia nimequalify kukuwa Ikulu kwa sababu masuala ya empowerment.
No.
Yeah.
Kwa hiyo na empowerment uliweza kubahatika kupata empowerment ama mambo ilikwendaje kule? Maanake tuliona wengi wakisema kwamba walienda kule walikula mchele hawakupata kitu chochote vijana.
Empowerment ilikuwa ni vitu ya Mheshimiwa Johnson Sakaja. Na wacha niseme ya kwamba haikuwa ya Ruto. Ruto yeye alitoa venue mahali ambayo ni salama ya kufanya hiyo empowerment.
No.
Na venue ilikuwa ni Ikulu. Pili, ile vitu ambavyo ilikuwa inafanyika pale ni watu wachache, MCA wachache ambao walikuwa na groups. Si group zote Nairobi. Wale ambao walikuwa wanakwaya wa Ruto na wanakwaya wa Sakaja ndio walikuwa wanabahatika kupata vitu. So wengi walikosa, wachache walipata. So wale goons wa Nairobi wa Sakaja walipata vitu. But wananchi wa kawaida ambao wanafaa kusaidika hawakusaidika. Yeah.
Mjukuu, mnasema one term na ukimsikiza Rais Ruto
Na nyumbani nyumbani, ukuwe mwizi, ukirudi kwenu babako baada ya kupokelea. Ukuwe muuaji, mamako pia atakuficha. So nyumbani ni nyumbani kwa William Ruto, atapata kula kwa but kutoka hapo nje ya Rift Valley.
Naam.
Hata uende Samburu atapata kura. Uende Kajiado, Narok hawezi pata kura. So Ruto anaenda nyumbani. So sidhani kama kuna mahali Ruto anaweza pata kura. Ila kwao kule Uasin Gishu. Yeah.
One term nazo kura zinatoka wapi na wapi?
One term Ukambani tuko na kura ya Mkamba 2 million. One term tuko na kura ya Mlima Kenya 5.5 million. One term tukaenda maeneo ya magharibi ya Kenya, Western Region, tuko na kura ya Muluya zaidi ya milioni 4.5 ambayo anatembea analeta kwa meza. Ukijaribu kupiga hesabu, so almost tumeingiza milioni 15. One term Kisii milioni 1, hiyo ni kura ya Mkisii.
Kisii yuko pale.
Matiang'i anakuja nayo. One term enda maeneo ya Mombasa. Hii nataka nikuambie for free. Aidha Joe apenda asipenda, sipo ama kwa Ruto na Raila, Mohamed Ali atakuwa kingpin kule Mombasani, kule pwani ya nchi. Analeta kura 800,000 kwa meza. One term kule Northeastern, nataka nikuhakikishia kwamba Ali Roba, senator wa Mandera, atatoka na pamoja na gavana wake. Hizo kura zote Northeastern county zote nne inakuja kwa one term. Wajae kwa serikali. Wanapiganga kwa serikali, ikishindikana ndio wanarudi wanaruka huko. So one term wataleta kura almost 700,000 kwa meza. So ni wapi Ruto atatushinda?
Walisema
Nairobi hii ni yetu, sisi ndio tunaamua kama Gen Z. So tunaamua mahali tutapeleka kura zetu ni kwa one term. So sioni mahali Raila atasaidia Ruto, sioni. So nimekupigia hesabu zingi kura yetu inaingiana. Yeah.
Naam, nimekusikiza mjukuu, lakini tunakumbuka mbunge kutokea maeneo ya Wajir ambaye ni Fatma alisema kwamba tutaiba, lazima kura tuongezee zijae zake Rais William Samoei Ruto.
Unajua utaiba ya mjinga. Sidhani kama Northeastern kuna mjinga. Swala ambayo mbunge huyu ambaye tunauliza ambaye ni women rep chama cha ODM Fatuma, kwa sababu ni girlfriend ya ODM. Huyu mama juzi alikuwa anapigana kung'ang'ana ya mwanaume kwa bunge. Huyu ni mama mjinga. Siwezi apologize kwa sababu yeye pia alipeleka ujinga yake katika bunge, wanapigana wa mama watatu wakang'ang'ania bwana. Agents ni akina nani? Si ni Gen Z ambao wana kazi?
Naam.
Hiyo Gen Z wamempea kazi? Hakuna. Pili, masuala ya stima wamepeleka Garissa? Haipo. Tatu, barabara zipo? Haipo. Biashara zimesambaratika. So utaiba kura ya nani? Yeye mwenyewe atakuwa agent. Yeye atakuwa kama mgombeaji. So yule agent ambaye atasimama kwanza ataiba kura yake, apee opponent kwanza, yeye kwanza ndiye atangulie kabla Ruto mwenyewe atangulie. Huyo mama ndiye atatangulia nyumbani, ndio Ruto amfuate na kina Aden Duale.
Hawaogopi kwamba serikali ipo na deep state na iko na kila kitu?
Oh, hakuna. Hata serikali anajua, hata Ruto anajua anaenda nyumbani. Ashaambiwa watu hakutaki, ukijaribu kuiba utachoma Kenya. So Ruto anaenda nyumbani. Hakuna mahali Ruto anaiba. The agent ni sisi.
Hebu angalia, kuna kijana amepelekwa kwenye mahakama, ameiba almost milioni 11 kwa kampuni ya betting. Na alikuwa kwake na laptop. So kuiba kura ya Ruto ndio itakuwa ngumu kwetu kama Gen Z. Na sisi ndio hatutaki Ruto. Sasa kuiba kura yetu itakuwa rahisi kama ile ni bank tunaiba pesa milioni 11. Sasa kuchukua tu kura ya Ruto kuweka kwetu Kwa system.
kwa system.
Hiyo ni kitu rahisi. Kitu rahisi sana. So Ruto, kama mwenye anaweza iba Ruto ni sisi watu pinzani.
Naam.
Na tutamuiba kwa sababu sisi tumechoka na ye.
Lakini hamuogopi hata wanunua pia nyinyi?
Ananunua nani? Utanunua mjukuu na hujanunua wale wengine. Wenye wajanunuliwa ndio wengi. So, ukinunua mjukuu bado umefanya kazi bure.
Naam.
Yeah.
Mjukuu, tukimalizia, labda swali langu la mwisho ni kwamba ukiingia katika mitandao ya kijamii kuna vita ambayo pia imezua na imeinuka sana ya gavana wa Nairobi, Governor Sakaja. Wanasema kwamba impeachment yaja na hii itakuwa mbaya zaidi na itakuwa kubwa zaidi. Wadhania kwamba, maanake tukikumbuka wakati wa gavana wa Meru, mambo ilikwenda hivi, anatolewa, anarudishwa, mwishowe alienda nyumbani. Wadhania kwamba Sakaja atavuka hiki kitu?
Usiwahi tumia kwamba gavana na Nairobi, Sakaja ni goons. Nairobi hatuna gavana. Nairobi tunaongozwa na goons ambaye ni Mheshimiwa Johnson Sakaja. Na tuliona wakati wa maandamano ya Gen Z akilipa vijana kutoka kwenye mtandaoni kuenda kulinda ofisi lake ya county government office kule City Hall. So mimi gavana bado natambua ni Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko. Sonko alisaidia vijana wengi, Sonko alisaidia wamama wengi, Sonko alisaidia kila mtu. Sonko ambaye ukiwa na shida Sonko anafika, usiku wa manane Sonko halali. Badala Sonko alale kama kiongozi, Sonko ako na wasiwasi ya kwamba watu wa Soweto wamelalaje, watu wa Mukuru kwa Njenga wamelalaje, watu wa Korogocho wamelalaje. Sijawahi ona Sakaja akijitokeza kwenda Korogocho, haipo. Hana utu wa uongozi, hana heshima kwa watu, hajali sisi wa Nairobi. So Sakaja anaenda nyumbani. So sidhani kama Sakaja ataokolewa na wa MCA, kwa sababu MCA pia wameona ya kwamba wanachezwa. Na hii ndio imeanza mapema. So mimi nataka kuambia watu ya kwamba Sakaja sio kiongozi. Nairobi inataka mtu kama Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko.
Babu yuko pale pia.
Mimi nasema Nairobi inataka mtu kama Mike Mbuvi Sonko. Hiyo ni mimi ndio nasema.
Lakini Babu Owino tumemsikia pia.
Hiyo ni yake, but mimi kama mjukuu wa bunduki ninasema ya kwamba Nairobi inataka mtu kama Mike Mbuvi Sonko, mtu ambaye anajali watu, mtu ambaye anaweka pesa zake kama Mike Mbuvi Sonko. Hiyo ni mimi kama mjukuu wa bunduki.
Lakini Babu huenda pia huenda Babu Owino ana nguvu kama zile za Mike Mbuvi Sonko. Waonelea vipi?
Unajua Mike Mbuvi Sonko, ye mwenyewe akisimama, Hiyo ni yake.
Naam.
Babu akisimama, ni ya Babu. Mimi kama mpiga kura wa Nairobi, Mimi naona ya kwamba Nairobi inataka Mike Mbuvi Sonko.
Naam.
Iwapo kama Sonko hatasimama, wa pili tulete Mheshimiwa Gakuya James, mbunge wa Embakasi Mashariki, Embakasi Kaskazini.
Naam.
Mheshimiwa James Gakuya. Kwa nini nisitaje Gakuya? Gakuya pia kuna tabia ya Mike Mbuvi Sonko ya kwamba vijana wa Dandora Gakuya amewapanga.
Naam.
So ukichaguliwa, unachaguliwa umepanga nani? Sonko alikuwa anapanga vijana wa Makadara, Mike Mbuvi Sonko.
Naam.
Ndiye akajulikana kwamba huyu ni kiongozi. Gakuya pia amepanga watu wa Dandora. Ukiingia Dandora, sio kabila, si kabila lake. Gakuya akiingia Dandora, kila kabila ambayo anaishi hiyo Embakasi yake hiyo, kila mtu anaishi kwamba kuna mfalme ameingia. So kama Sonko hasimami, mimi naweza propose tuchague James Gakuya. Kwa sababu tunachagua mtu ambaye anajali mimi maskini.
Naam.
Sichagui mtu ambaye anajali, anajijali yeye mwenyewe. So Gakuya anatembea chini, anasaidia watu. Sonko anatembea chini, anasaidia watu. Hiyo ndio maoni yangu. So kama Babu anasimama pia, I wish all the best.
Kuna fununu kwamba huenda pia Babu Owino ama Mike Mbuvi Sonko akasapoti huyo Babu Owino. Hamtampigia kura, manake pia ile spirit ya Babu Owino, ya Mike Mbuvi Sonko ikimwingia, kazi itaendelea mbele.
Mimi nitachagua yule mtu ambaye ananisaidia. Iwapo Sonko atasupport Babu, kwa debe kuna watu wengi. Gakuya nafikiri pia atasimama. Basi huenda kawa nitachagua Gakuya. Yeah.
Maneno yako ya mwisho, Mjukuu wa Bunduki, kwa Wakenya.
Maneno yangu ya mwisho nataka niambia, mimi nataka kuambia Wakenya kwamba uchaguzi inakuja mwaka 2027.
Naam.
Tuko na mheshimiwa wakili senior counsel Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.
Naam.
Na tuko na Mheshimiwa Governor Trans Nzoia George Natembeya.
Naam.
Kisha tuko na Mheshimiwa Daktari Super CS Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Hao ni viongozi watatu.
Naam.
Ni sisi tutakalo amua tunataka uongozi gani. Iwapo Kalonzo ako na nia yetu na maisha yetu ameamua kutusaidia, tuchague Kalonzo Musyoka.
Naam.
Iwapo Natembeya ako na nyoyo ya kutusaidia, tuchague Mheshimiwa Natembeya.
Naam.
Iwapo Mheshimiwa Matiang'i ako na nia ya mpango maalum ya kusaidia Kenya, tuchague. Kati ya viongozi watatu, Mheshimiwa Wakili Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Daktari ya Maendeleo Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Super CS Matiang'i, hao ndio viongozi watasaidia Kenya.
Naam.
So Wakenya, kwa hao viongozi watatu, mi naomba ya kwamba washikane pamoja, tupate rais na naibu yake kwa hao watatu.
Naam.
Kenya itakuwa sawa, but tukidanganywa kwa hao watatu, kama haitakuwa mmoja wao ama wawili kwa hao watatu, kama kuna wawili kwa debe, afadhali Ruto arudi amalize hiyo term yake, tuumie sisi wote, tujipange kule mbele. So jambo langu ya Nairobi, nataka kuambia watu Nairobi, tukumbuke Mike Sonko namna jinsi alitusaidia.
Naam.
Mimi sitaki Sonko anipigie simu. Hiyo ndio nataka niambie watu, kwa sababu watu wamezoea kwamba umelipwa ukipiga na mtu simu picha hata sitaki Sonko, hata Sonko usinitafute mimi. Sitaki Sonko anitafute, aendelee kusaidia watu. Mimi asinisaidie, asaidie watu wale ambao wanasaidia, kwa sababu wengi wanajua kwamba mjukuu amenunuliwa na Sonko ni asifu Sonko. Mimi sijui Sonko, sina namba yake na sitaki Sonko anipigie simu. Lakini watu wa Nairobi wakumbuke, watafute kiongozi kama Sonko. Ningeulizwa mimi kama mjukuu, nitapropose Sonko kama governor wetu wa Nairobi. Kama Sonko hasimami, nitapropose Gakuya. Kwa sababu ako na dawa kamili ya Nairobi. Kwa sababu Gakuya akikuwa governor Nairobi hii, ile Dandora Stadium na ile Dandora Dump, sana sana hii Dandora Dump itaajiri sisi. Kwa sababu gani? Gakuya amefanya kazi ya takataka Nairobi. So anajua ataleta mzungu awekeze stima, agenerate vitu mingi, kisha asilimia 30 itakuja kwa county government na vijana wako kazi, na ile Dandora Dump pia itaajiri watu.
No.
So mimi nikiulizwa, Sonko nitapropose, kama hasimami, Gakuya. Nairobi, hao viongozi wawili 2027, either Sonko ama Mheshimiwa James Gakuya. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki mtetezi, na nimeutetea kwa wale viongozi wanaosaidiwa na Nairobi. Asanteni sana.
Na mpenzi mtazamaji, ni maoni yake Mjukuu wa Bunduki kutoka Bunge Kuu la Bunge la Mwananchi pale Jacaranda. Ni maoni yake ambayo ametuguzia ni vipi William Samoei Ruto hatapata kura ama hatapata ama atapata. Ametuambia pia one term, vile vile watakavyopata zile kura waweze kumwondoa William Samoei Ruto kwenye mamlaka. Ndo maoni yake, na pia tutazidi kutafuta wengi, tuzidi kuzungumza nao, watuambie wao wafikiria vipi iwapo ni one term ama ni two term. Waswahili wanasema kwamba siku zote mwenye nguvu mpishe. Mimi ni Mercy Kamene na hii ni Siasa Kenya ndani ya Kenya Digital News. Tuonane wakati mwingine.